Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wameendeleza mapambano dhidi ya magonjwa mbalimbali nchini na kuhimiza umuhimu wa kutoa elimu kwa wananchi ni namna gani wanaweza kudhibiti tatizo hilo. Serikali kupitia Wizara ya Afya imeongeza vituo mbalimbali vya afya pamoja na wauguzi katika kutoa huduma kwa wananchi juu ya magonjwa mbalimbali na kuzuia vifo vitokanavyo na uzazi. Licha ya serikali kusogeza huduma za afya karibu na makazi ya watu, je, wananchi wanauelewa gani katika kumsaidia mama mjamzito na vitu gani vya kuzingatia wakati wa ujauzito?
Naitwa Sakina Rashidi, natokea Mwananyamala kwa Mama Zakaria. Mama mjamzito anatakiwa ushauri. Anapokuwa tu tayari ameshapata ujauzito, anatakiwa ushauri kuanzia kwa mumewe, kuhudhuria kliniki, na kwa sasa hivi unatakiwa kliniki unaenda na mumewe kwa hatua zile za awali, kapime maradhi yote. Pia mama mjamzito anatakiwa ashauriwe kula vyakula vya kuongeza nguvu, vyenye lishe. Pia kunywa zile dawa anazopewa kliniki kama za kuongeza damu ama za kumzuia mtoto, kumkinga yeye na malaria na yeye mtoto tumboni.
Mimi naitwa Paulina Malio, ni mkazi wa hapa Makumbusho. Labda kitu ambacho naweza nikawasaidia wanawake wenzangu kwa upande wakiwa wajawazito ni pale watakapobeba ujauzito, kitu ambacho cha kwanza wanatakiwa waende kucheki afya yao. Alafu na pili, pale ambapo watakaposikia dalili zozote za homa au maumivu wakamuone daktari.
Kwa yeyote ambaye aliyo na mke mjamzito, si akae kuwa akimnyanyapaa mke wake, bali ya kwamba ampende mke wake. Kuna wakati ambapo mimba inakuwa ya kwamba inajijenga. Mara ya kwanza kwenye miezi ya mwanzo, mwanamke anakuwa ya kwamba anakuwa na hasira, na anapokuwa na hasira inastahili ya kwamba awe mume wake awe karibu.
Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.